Yaani kazi za mausgeli huwa zinalawama sana, lakini saa nyingine mabosi wenyewe huwa hawajioni eh? Kama kuna siku mimi nimelala saa 6 za usiku, bosi amekuja, yaani si unajua nalala na ule mama kwa sababu sishasema.
Okay. Ndio.
Ehe, ananiambia, "Msichana, kwa nini umelala na nguo?" Nikastuka, kwa nini nimelala na nguo kivipi yani? Nikamwambia, "Kwani kuna nini bosi?"
Ndio.
Sasa si unajua yani ile mtu kakustua afu anakuuliza swali kama hilo lazima ustuke. Akaniambia, "Nyumba yangu mimi waga ilala, mtu halali na nguo." Nikamwambia, "Halali na nguo, analalaje?" "Analala uchi." Nikamwambia, "Uchi?" Sasa katika mawazo yangu nikasema Yani kwanza alivyoniambia vile nikajitafakari, nikasema, "Ah, mbona mimi nilifika siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi." Yani kwanza mimi nikashangaa. Nikasema, mbona siku zote nilikuwa nalaga na nguo, kwa sababu nilivyofika pale kwa bosi ilikuwa siku ni Alhamisi. Alhamisi lala na nguo, Ijumaa na nguo, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Sasa nashangaa leo siku ya Jumanne ananiambia kwamba mimi nyumbani kwangu waga, ndo ananipa hayo masharti kwamba siku ya Jumatano waga wanalala uchi. Nikasema uchi. Sasa katika akili yangu nikasema ndo yale yale nilipotoka kwamba bosi alikuwa ananitaka, sasa na huyu naye ni hivyo hivyo ananitaka, kwa sababu kwa nini aniambie nilale bila nguo? Akaniambia, "Unataka kwamba mimi nifilisike? Wewe unajua masharti ya hela zangu, unajua masharti ya utajiri wangu eh?" Nikamwambia, "Mimi sikupewa masharti hayo bosi, wakati naingia ndio nishakwambia siku ya Jumatano ambaye ni kesho unatakiwa ulale bila nguo." Mimi nikakubali kwa sababu si unajua nimefuata kazi na nishakubali ni masharti nilioambiwa na nikakubali, basi ikabidi nikubali. Ilivyofika kesho yake ndo ambaye siku ya Jumatano usiku ulivyoingia nikasema nilipewa masharti kwamba tulale na nini bila nguo. Basi mimi kwa sababu nakaa na yule mama chumbani mule, mimi kavua nguo nikalala, nikaa nasikilizia sasa kama nalala uchi sasa, je, mwalimu itakuwaje? Nani liu nani bosi itakuwaje?
Yule bibi.
Na ule bibi je, inakuwaje? Kinatokea nini badala mimi kulala uchi? Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, nikawa nakosa majibu. Nashukuru Mungu ile siku tulivyolala ile Jumatano. Sasa sinajua mimi waga naamka asubuhi nafanya kazi zangu. Sasa nimekurupuka saa 10 ya asubuhi ili niwahi kufanya kazi zangu za hapa na pale. Ile natoka sebuleni, ndugu mtangazaji, sijaamini nilichokiona. Yaani naona kama vile dunia sijui ndio imebadilika. Dunia sijui, sijawahi kuona vitu vya ajabu kama hivyo katika maisha yangu. Katika fanya kazi zangu zote nilikuta watu wamejitandaza sebuleni, wako mtupu, hawana hata nguo, hawana hata nguo moja, yani wako mtupu na kwa ndo jinsia tofauti, sio jinsia moja.
Hata nguo moja, jinsia moja, walikuwa wanaume wanawake?
Sasa nikajiuliza hichi nini tena nachokiona Mungu wangu? Yaani kwanza nilikuwa natetemeka, ni vitu ambavyo sijawahi kuviona katika maisha yangu. Nimekuja kukutana na vitu vya ajabu, yaani kuanzia bosi, mama ambaye ni mke wa bosi na watu wengine ambao siwajui. Nilichofanya ndugu mtangazaji, nilikimbia ndani nikabamiza mlango, yani kwa mshtuko. Nikawa nasali sala zangu zote, Mungu, nini nilichokiona? Maneno masharti niliyoambiwa ndo haya, kazi niliyoitaka ndo hii, huku na kazi ngumu ya ule bibi, huku nakuja kukutana na vitu vya ajabu. Ndugu mtangazaji, kwa kusema ukweli, nilianza sasa kuiogopa nyumba.
Okay.
Yaani nilianza kuiogopa nyumba, nikasema hii nyumba niliyoingia hii ni nyumba au nipo kama kuzimu?
Okay.
Kwa sababu vitu vinavyofanyika sio vya kawaida.
Okay.
Nilivyokimbia nilivyoingia chumbani, mimi nikaendelea na kazi zangu, kwa sababu nilishaonywa kwamba niwe mtunzaji wa siri. Basi nikaamua ilo nikafunika kombe mwanadamu apite, nikaendelea mambo mengine na kumhudumia yule bibi. Lakini sasa siku zinavyozidi kwenda, ninavyomhudumia yule bibi ni vituko juu ya vituko, ndugu mtangazaji. Acha sawa, nitasema kwamba ile swala la kulala utupu nimelizoea kwa sababu si ndio desturi kwamba kila Jumatano tulale hivyo. Mimi nikakubali hayo masharti kwa sababu bado nahitaji hela.
Nanili wazazi wangu kule kijijini. Basi sasa usiku tena kila siku vituko vipya, mara tunaenda tunaabudishwa vitu ambavyo hatuvielewi.
Kuabudishwa unamaanisha nini?
Yaani ni mambo ya kama mauchawi uchawi.
Okay.
E, ushirikina.
Mlikuwa mnafanyaje hiyo?
Tunatolewa nje saa 8, saa 7, tunaambiwa haya, kila mtu atoke nje, na tunaanza mnafuatisha tunavyofanya. Najua yani yale mambo ya kishirikina shirikina yote, unakuta watu wamevaa manguo meusi, wamewasha mamishumaa, yani kama ni mambo yani ni ya kishirikina kama ya kifilimaso, yani ni ya ajabu. Sijapata kuona yote hayo. Ndugu mtangazaji, mimi nikaamua kukaza roho kwa sababu nitafanyeje? Sina pa kutokea, sina ninayomjua, niseme kwamba labda nitatafuta msaada, sipajui ambapo nilipo. Ikabidi nifuatishe tu bosi anavyotaka. Sasa siku nyingine tena tumemaliza ibada zao, mara unakuta unaamshwa tena, tunajikuta tupo katikati la msitu limkubwa, hatujui hata sehemu gani.
Okay.
Na kwenye msitu mkubwa, na sio kama tupo peke yetu, ni watu wengi, yani ni tuseme, yani ni watu ambao siwafahamu na sijawahi kuwaona hata kuja kumtembelea bosi, sijawahi kuwaona hata siku moja, labda kusema labda wamekuja, labda hata kugonga mlango, labda kaja mgeni, sijawahi kuona. Yani maisha niliyokuwa naishi ni kama maisha yani ambayo ya utumwa, nimefungiwa.
Okay.
Hakuna mgeni, hakuna nini. Sasa yani limsitu tu likubwa, tunafanya maombi hapo, wanaweka makafara yao hapo. Ukishamaliza hapo unajikuta tu yani ile labda fumbeni macho, unafumba, tumejikuta tupo ndani.
Okay.
Ni vitu ambavyo ni vya ajabu.
Nyinyi mlikuwa mnafaidikeje na hayo mambo yalikuwa yanaendelea?
Ndugu mtangazaji, nini unachofaidika zaidi ya mateso? Nilikuwa naomba Mungu, yani leo kesho nitoke, lakini natokaje? Nitatoka vipi? Na nikifikiria nilivyokanywa tangia siku ya kwanza nafika kwamba niwe wa kutunza siri. Kama nikishindwa kutunza siri, na mimi mwenyewe maisha yangu nitakuwa nimeyapoteza. Sasa nikasema hapana, bora nifanyeje? Nivumilie, nateseka, lakini natafuta njia ya kutoka, kwamba natokaje, nitatoka vipi, nani atanisaidia kutoka kwenye hiyo nyumba? Lakini yote hayo imeshindikana kutokana na sina msaada wowote, sitoki nje, sichangamani na mtu yoyote, yaani nimebaki tu nalia. Ndugu mtangazaji, kila siku nalia, naomba Mungu, ipo siku labda na mimi Mungu atanisaidia, nitapata njia jinsi ya kutoka, lakini yote da, nateseka. Nilikuwa nateseka, yaani nilikuwa nateseka vibaya mno, mpaka nikawa nasema hela hizi kweli, hela zinatoka mbali, usitamani mtu hela ya mwenzio. Wakasema fulani tajiri, natamani hela zake.
Nyumbani mlikuwa na mawasiliano kuhusiana na kazi unayoifanya huko?
Kwa kusema kweli sikuwa na mawasiliano yote na nyumbani kwa sababu nilikatazwa. Kwa sababu bosi alikuwa anaogopa kwamba nikipata mawasiliano lazima nitasema siri, kwa sababu nilishachoka. Mimi mwenyewe pia nilikuwa natafuta msaada, niwasiliane hata na mama yangu nimwelezee, labda nipate hata njia, labda mtu wa nje aje aniokoe nitoke kwenye ile tabu, kwenye ile shida ninayopata, kwenye mateso makubwa ambayo sikufikiria kwamba ipo siku nitakuja kuteseka kama hivi. Sawa, nilikuwa na shida ya hela, lakini sikutegemea kama yule baba na yule mama wana mambo kama haya. Sikutegemea katika maisha yangu.
Okay. Lakini hapo hapo kuna kitu kingine vile najiuliza, mshahara wako ulikuwa unakuaje na ulikuwa unakulipaje?
Ndugu mtangazaji, mshahara wangu kama alivyoniahidi, alikuwa ananilipa vizuri tu, sababu nilikuwa namhudumia yule mama, japo yule mama alikuwa na vituko. Saa nyingine unamuona kama lidudu si lidudu, saa nyingine unakuta mara yani kageuka tu kama linyoka fulani, yani saa nyingine yani ni mambo ya kishetani shetani, yani navumilia, nilikuwa navumilia, lakini nilikuwa nahitaji msaada wa kutoka.
Huyo mama labda alikuwa anaongea chochote ukikaa naye?
Yule mama huwaga haongei, yani ni kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, yani ni zeta fulani. Kwa hiyo yani kila kitu mimi namfanyia, nikisema kila kitu, yani kuanza usafi wake wa mwili mpaka Kumlisha, kuhakikisha yule mama yani sijui nisemeje, yani sijui nieleze vipi mateso niliyopitia.
Okay.
Sitakuja kusahau ndugu mtangazaji, siku bosi alivyoniita.
Alikuita wapi?
Aliniitia chumbani.
Okay.
Alivyo kwanza kile kitendo cha kuniita, mwili wote nikasikia kama vile umetetemeka. Akasema Mungu wangu, ni yale yale tena, kwa sababu si unajua ukigongwa na nyoka Waswahili wanakuambia hata jani likikugusa unastuka.
Ndiyo.
Nikasema tena Mungu kanipangia nini mimi? Mbona kila sehemu napoenda mitihani? Bosi akaniambia unashangaa shangaa nini? Njoo binti. Nikabidi niende.
Haya.
Basi alivyoniita mimi nikasogea, nikaingia chumbani. Nilivyoingia chumbani akaniambia simama pale pembeni. Nikasema Mungu wangu. Naona anafunga mlango. Yaani hofu ndo ilipotanda sasa, kile kitendo cha kufunga mlango. Nikasema sasa Mungu wangu leo. Basi bosi yeye hakuniongelesha tena. Alivyoniambia nisimame, alipofunga mlango, akaanza kushusha madirisha, Mapanzia, kashusha huku, kashusha huku, akazima taa, kile chumba kikaingia.
Madirisha. Okay.
Si unajua ukishusha madirisha nini? Mapanzia, chumba kinaingia giza fulani hivi.
Kagiza kidogo.
Kulikuwa na kigiza kidogo. Nika bado nimesimama pale pembeni, natetemeka. Nasema leo sasa. Lakini nikiangalia mule ndani kulikuwa hamna chochote zaidi tu pembeni kulikuwa na kama ka niniliu kama kapanzia sikapanzia kashuka sikashuka cha rangi moja cha kijani. Akaniambia binti sogea hapa. Mimi nilikuwa bado na hofu, katetemeka nasimama. Akaniambia vua nguo zote. Nikauliza tena.
Bosi wa kike wa kiume?
Wa kiume, sio wa kike, ni yule baba Kiarabu.
Ndio.
Akaniambia vua nguo. Nikauliza tena swali. Nivue nguo? Akaniambia hujanisikia? Nimekwambia vua nguo. Niambia kama uelewi, subiri nikuonyeshie mfano kwamba nikikwambia vua nguo namaanisha kwamba ni nini. Akaanza kuvua nguo moja. Mimi nikasema Mungu wangu, sasa na si unajua nikaa naangalia pembeni. Akaambia unaangalia pembeni nini? Nakuonyesha mfano, unatakiwa uangalie. Sasa Mungu wangu, sasa mbona mwanamume alafu anavua nguo mbele yangu inakuwaje? Huku natetemeka, yani najishika hivi yani ile si unajua ile kutetemeka. Akavua nguo zake zote mtupu, yani kabaki mtupu. Ikabidi ninaniliu niangalie pembeni hivi, mbona angalia pembeni nini? Akachukua, yani kaona yani kama ni kitu simple sana anachokifanya katika mbele ya macho yangu. Akachukua nguo, kitambaa tu cheupe akajifunga. Akaambia kuonyesha mfano, naye vua nguo. Akasema sasa ndo mambo ya kubakwa. Basi nikaanza kuvua nguo yangu taratibu, huku navua najificha ficha hivi, najificha ficha hivi
Ulikuwa umevaa nguo gani?
Nilikuwa nimevaa sketi na blouse.
Okay.
Basi nikaanza kuvua blouse kwa sababu nilikuwa nimevaa sketi na blouse. Nikaanza kuvua blouse, lakini si unajua ile tetemeka kuvua blouse. Kaa nimevuta, nilipofanikiwa kuivua nikaficha kifua changu. Akaambia unaficha nini? Achia. Mbona mimi nimevua mbele yako afu sikuwa na wasiwasi wowote. Vua mimi unifanyie kazi yangu kwanza. Nikasema kazi gani Mungu wangu, na hii nyumba ilivyokuwa na maajabu. Nisije nikakutana na kitu kizito. Nikaanza kuvua tena sketi, lakini ile sketi naishusha ile kwa kuogopa ogopa. Nikaiteremsha, nikawa nimebakia na nguo ya ndani. Basi nilivyovua sketi ikafika hapa chini. Sasa ile si unajua ile kutaka kuimalizia nashindwa, kuipandisha juu inashindikana. Ananiambia mbona una sita sita? Vua hiyo sketi. Kabidi nivue. Ni hivyo hivyo nikamwambia basi naomba hata nguo ni nani, akasema bado umevaa nguo, hujamaliza kuvua. Sijamaliza kuvua, tayari nishavua blausi, nishavua sketi, vua na hiyo nguo ya ndani. Vua tena nguo ya ndani. Kasema Mungu wangu, haya sasa mambo gani tena? Nini kinataka kunitokea Mungu wangu? Yaani kaa nasali sala zangu zote kimoyomoyo. Inabidi nishike nguo yangu ya ndani, naifanya hivi, nairudisha. Huku namwangalia yeye, sije nikavua alafu ndo yakawa ndo yale yale.
Kwa yule baba nilipotokea kule sana, navua nairudisha, naivua inafika mpaka hapa kwenye mapaja, namwangalia labda kuna kitu, labda ata nini, labda ata kustuka, labda si unajua mtoto wa kiume na wa kike, alafu tupo ndani peke yetu, kama atastuka. Nikamwona bado kankazia macho, vua hiyo nguo, mbona unachelewa kuvua? Basi ndugu mtangazaji, nikaivua taratibu ile nguo, kaivua mpaka imefika hapa chini sasa kwenye magoti. Kuipandisha nataka, kuishusha nataka, nabaki namtumbulia macho na yeye ananitumbulia macho. Mbona uimalizie hiyo nguo umeiacha hapo? Unachelewesha mimi. Unajua mimi nataka nifanye nini? Vua hiyo nguo. Ikabidi nishushe ile nguo, natetemeka. Kana tetemeka.
Ndiyo.
Namwambia tayari sasa kushika huku nataka, kuficha huku kwangu huku mbele nataka. Nikabaki tu nahangaika, nafanya hivi nafanya hivi, sielewi nishike wapi nifiche wapi. Nilivyomaliza kuvua vile akaniambia, zunguka huku nenda kalale pale kwa kitambaa cha kijani. Mimi nikawa naenda lakini sijaamini amini, si unajua sababu nipo mtupu. Nikamwambia basi naomba hata kitambaa nivae. Kweli akanipa kijitambaa tu cheupe tu cha kufunga tu hapa. Basi nikaenda nikakaa pale, lakini macho yangu yote nikaa namwangalia na mtafakari. Mbona kama ni mtoto wa kiume lazima angekuwa na mabadiliko fulani. Mbona hakuonyesha dalili yoyote? Yani si unajua nikisema kwamba mtoto wa kiume, lakini hakuwa na, yani inavyoonekana yule baba hakuwa na hisia zozote. Yeye kwenye, yani nilichogundua mimi katika akili yake, katika mawazo yake, yeye anawaza tu pesa.
Okay.
Ni mambo ya kishirikina tu, lakini mambo ya uzinzi nilimuona yule baba hana, kwa sababu ni kitendo cha binti na mwanamume kukaa hivyo, lazima kama kulikuwa na, yani nadhani mtakuwa mmenielewa.
Okay. Na alikwambia sasa uende kwenye hicho kitambaa cha kijani kufanya nini?
Basi akaniambia niende, akaniambia niende nikakae kwenye kile kitambaa. Mimi nikatii masharti. Nilipokaa kwenye kile kitambaa, akaja sasa akanisogelea, akasema Mungu wangu, mbona sasa? Nikamwona ananisogelea kama watu watatu mbele, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa hivi, aliniambia nipige magoti. Nikapiga magoti, yeye yuko mbele, tunaangaliana hivi. Akawa anapiga hatua, nikasema Mungu wangu. Sasa ile vile tena anapiga hatua na mimi nasogea. Nikasema mbona sasa sielewi. Yaani nikawa najiuliza maswali, lakini hakuwa na muda na mimi. Yeye alichokuwa anajali ni kile kitendo anachokifanya, sio mimi.
Okay.
Basi nikaona kaja huku pembeni yangu, katoa kama lifuko hivi. Nikasema Mungu wangu, nachinjwa au nafanya? Yaani sikuelewa kwa kweli. Yaani nimekuja kuelewa pale sasa alivomimina vile vitu ambavyo vilivyokuwa kwenye mfuko. Kumbe ilikuwa ni mishumaa. Si unajua wenzetu kanisani kuna ile mishumaa mikubwa mikubwa hii. Alafu kuna vile vishumaa midogo ambayo tunawashia ndani. Akaweka yale mashumaa makubwa makubwa.
Okay.
Akayatoa yale, akayazungusha pale. Mimi nipo, yani tuseme mimi nipo kwenye kile kitambaa cha kijani. Nimepiga magoti, ile mishumaa tuseme nizunguke hivi duara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nipo katikati.
Okay.
Nikasema, haki ya Mungu, sasa hapa na mimi sasa nakuwa mshirikina. Sababu haiwezekani huyu baba anifanyie hivi vitu, mbona sasa ananifanyia mimi? Maana anataka kunitoa kafara, awe tajiri zaidi ya hapa, alichokifanya kule kwa mamake hakitoshi. Yaani nilikuwa na maswali mengi yasiokuwa na majibu. Basi yule baba alivyomaliza kuwasha mishumaa yake, akaja akapiga magoti. Kwanza kabla ya kupiga magoti, akanikabidhi kiwembe.
Okay.
Nikamuuliza, hiki kiwembe cha nini? Akaniambia, sikiza maelekezo yangu, usiwe na haraka binti. Nimekupa hichi kiwembe, unichanje chale nyuma ya mgongo wangu.
Okay.
Chanja huku tatu, chanja huku mbili.
Okay.
Basi
So chale ulikuwa unamchanja mgongoni sehemu gani?
yani sio mgongoni, mgongoni alinigeukia, yani alitaka nimchanje kwenye yale mamombasa yake.
Mombasa.
Ehe.
Okay.
Kwamba la kulia na la kushoto. Sasa
Mombasa la kulia na la kushoto. Okay.
Sasa nikajiuliza namchanjaje? He, naona kapiga magoti, akaniinamia hivi. Nikasema Mungu wangu, kwanza yani kitendo kwanza Nikajikuta nime
Unaona Mombasa ya mzee.
Na mbona nakutana na vitu ambavyo vya ajabu sijapata. Nikasema ndio maana alisema kwamba niweze kuficha siri. Nikasema kweli hii siri. Basi akaniambia shangaa shangaa nini binti, fanya nilichokuelekeza. Basi mimi nikachukua nikamchanja kwenye Mombasa lake lile la kulia, nikachanja tena kwenye Mombasa lake la kushoto. Akanielekeza nichukue mshumaa ninyunyizie nyunyizie, na kulikuwa na vidadawa pale nipake pake. Nikasema yeye Mungu, hili limepita, kuna nini tena lingine linakuja? Alivyomaliza hapo akaniambia nyanyuka, simama. Sikuamini ndugu mtangazaji alivyoniambia kwanza simama. Nikasema nimepona kwenye hili.
Yaani ulikuwa unasema umepona kivipi? Ulikuwa unategemea kuna nini?
Yaani nilijua labda nikishamaliza hapo labda kuna litakalotokea. Lakini nashukuru Mungu. Kuna watu wana roho ngumu jamani. Sijapata kuona. Kweli pesa hizi zina masharti. Pesa ziache tu ziitwe pesa. Basi alivyonisimamisha akaniambia vaa nguo zako. Nimebaki nimeganda na mwangalia hivi. Binti, vaa nguo zako, mbona unaniangalia? Ikile kitendo alivyosema vaa nguo zako nilijikuta kama vile nachelewa.